Watoto wa mjini siku hizi wanaliita jumba, lakini ukisema uende kule Kongo, kuna mtu mmoja anaitwa Fally Ipupa, ndo suti zake hizi. Ana nyumba yake moja inaitwa Infedele, ndo alikula suti kama hii mzee.
Kamanda, tulia. Sina hela leo. Najua pointi yako mwisho lazima utaka kuniokota. Si ndio? Sasa sina hela. Sifa ni nyingi sana. Sasa mimi natoka hapa na mama yako.
Ndio.
Tunaelekea Mbezi Magufuli stendi pale. Kuna mgeni tunaenda kumpokea. Ni baba yangu mkwe. Ni mtu ambaye namheshimu sana.
Mkwei. Mkwei.
Lakini pia kwa profile yake nilivyoisikia kwamba ni mtu ambaye pia hapendi masiara. Sasa yale mautanitani yako unanifanyaga mimi kwa sababu umenizoea, endelea na mimi.
Oh.
Lakini huyo naomba usimfanyie vibweka vyovyote.
Haya sio.
Kwanza hakawii kususa.
Akawe kususa.
Si umenielewa? Kwa hiyo naomba take care, usitoke sasa hapa mpaka tunarudi.
Mimi hapa siwezi kutoka. Na unavyojua kabisa mimi kwenye hii kazi ni professional. Kwa hiyo kuna vitu vingine siwezi kuleta mchezo, hata huyo baba mkwe wako pindi atakapokuja kwenye hii nyumba, wala siwezi kuweka mzaa.
Wewe hii kazi umeisomea?
Umesomea mzee, unaniangalia kiwepesi.
Ya ulisomea na kamanda anavaa full alafu kofia anageuza hivi.
Sasa hii kwa sababu tu ni kamanda alafu ni mtoto wa mjini, yani kachara.
Au ndio wale walioimba ni mtoto kauta. Mtoto kauta.
Wale sio waadilifu bwana. Wale sio waadilifu.
Haya, unampia?
Naambia bwana.
Yeah.
Yaani mimi kabla ya baba yangu na mama yangu kuzaliwa, nilikuwa nakaa na bibi yangu Mamzengo.
Shaanza uchizi huo.
Umekataa leo.
Haya sikubali.
Madamu naye leo kapendeza.